Yes, sana.
Unamwona anavyoitangaza biashara zake?
Yeah, ni mfanya biashara mkubwa namchukulia. Yeah, najifunza kutoka kwake.
Eh. Kuna komenti ambazo ukiwaga umeposti yale matangazo yako, ukiwa labda maybe umevaa gauni kidogo imekushika, waga zinakusumbua?
Mwanzoni, lakini sasa hivi sio sana, nazipenda.
Ulishawahi kukutana na komenti mbaya ikakunyima usingizi?
Usingizi hapana. Kitu kikubwa ambacho napenda ni kulala. Sababu huwa nachoka sana. Kwa hiyo, hamna kinachoninyima usingizi.
Mm.
Ila tu mwanzoni nilikuwa nakosa amani, unajua, unaweza ukavunjika moyo usifanye kile ambacho unafanya.
Mm.
Yeah, lakini kwenye akili yangu na moyo wangu nimetune akili yangu kwamba huu ni muda wa kazi, alafu kuna muda wa Mama Queen nyumbani, kuna muda wa Queen na marafiki zake, kwa hiyo una behave tofauti tofauti. Kwa pale nakuwa niko kazini.
Na ukisema kwamba kuna muda wa Mama Queen, si tunafahamu una watoto wawili.
Yeah.
Na wewe tuseme ni single mother au? Hivi single mother anakuwaje?
Single mother ni mwanamke ambaye anajitegemea katika kulea familia yake mwenyewe bila usaidizi wa upande wa pili.
Eh.
Mara nyingi inachukulika pale mnapokuwa mna watoto. Yeah.
Mm. Kwa hata kama labda aliolewa au amezaa tu anaitwa single mother.
Kama ana majukumu ya familia peke yake.
Eh.
Yeah.
Mm.
Single mother, single father. Ila kwa sababu wababa huwaga ni watu wa chini chini, wao hawajitokezi sana. Ndio maana single father haijakuwa sana, lakini pia wapo.
Ah, mi ni rafiki yako wa karibu sana. Naona namna unavyolea watoto wako.
Sana. Ndio.
Unawalea vizuri mno, hongera sana.
Asante.
Lakini watoto wako nafikiri mwanzo ulikuwa unaishi wewe na watoto na baba yao, si ndio?
Yeah.
Hawakusumbui labda baba hivi hivi hivi?
Hapana.
Hawakusumbui?
Hawanisumbui. Itakuwa labda huwa nawawazia tu ni kitu ambacho labda pengine kinawapata wakiwa shuleni.
Maybe kukiwa kuna party.
Kuna story, unajua ile babangu amenunulia hiki, amefanya hivi, hizo zipo shuleni.
Mm.
Kwa hiyo once wanaporudi nyumbani sizioni.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mama huwa nawafikiria tu hivyo.
Lakini hawajawahi kukuambia. Labda maybe hata wakutana na scenario hiyo.
Stories.
Mm.
Wakileta story nasoma mind zao.
Mm. Mm.
Kwamba labda mtu fulani amesema mamake amemfanyia hivi au babake amemfanyia hivi. Unaona, you can feel it kwamba hiki ni kitu ambacho that time kilimuumiza.
Mm. Mm. Lakini baadaye wanachukulia kawaida. Hawajawahi kukusumbua kukuambia mpigie baba tumsalimie?
Hapana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwao wanafahamu situation inayoendelea.
Wanafahamu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.